Kumekuwa na gumzo kwa takriban majuma mawili matatu kuhusiana na mchakato mzima wa kuweza kufanya marekebisho katiba hii ya Kenya. Kuna baadhi ya wananchi wanasema sio muda mwafaka, kuna wengine wanasema ni muda mwafaka, na kuna wengine wanasema iwe si muda mwafaka au ni muda mwafaka, lakini vipengee vipi ambavyo tuweze kuvigusa na kuvipiga msasa.
Na ndio sasa tunaungana na mwanahabari mwenzetu John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu ili aweze tu kutueleza zaidi kuhusiana na hisia za wananchi kuhusu mdahalo huu.
Mashirima na Rashid nawapata kwa njia iliyo safi. Na katika kaunti hii ya Uasin Gishu ni kwamba mchakato huu bado unaendelea na kuna viongozi, baadhi ya viongozi hasa kutoka mrengo huu, unaelewa kwamba hapa ndio ngome ya Jubilee. Na hapo jana tuliweza kuona mbunge wa Soy Caleb Kositany akisema kwamba pia anaunga mkono na kupendekeza kwamba bunge la seneti liweze kuondolewa, kwani ndio baadhi tu ya mizigo ambayo yeye anafikiria kwamba watolewe ndiposa Wakenya waweze kupumzishwa. Na hapa nilipo niko katika majengo ya bunge ya kaunti hii ya Uasin Gishu, ambapo tungependa kuzungumza na viongozi wa wawakilishi wa wadi tofauti na spika, ambao unajua kwamba mswada huu lazima utaletwa katika bunge hili kupitishwa na wao, na swala ambalo tunawauliza ni kwamba ni je, wako tayari kupitisha ama kubadilisha, wako tayari kwa mabadiliko haya, na kweli kama wako tayari kwa kura ya maamuzi. Pengine nikianza na wewe Mheshimiwa Chongea, karibu hapa. Yeah. Wewe uko tayari kwa hii katiba, pengine marekebisho yake na kura ya maamuzi?
Asante sana kwa kunipa hii fursa kutoa maoni yangu kuhusu katiba. Mimi naitwa Mheshimiwa Ramadhan Ali, mbunge nawakilisha ward ya Kiplombe katika Uasin Gishu na ni mbunge kutoka mrengo wa ODM. Mimi ninaunga mkono mambo ya katiba, na ile kitu sisi tunaona ambaye ni muhimu sana, katiba ndio sasa ilikuwa ni kitu mpya kwetu sisi, na saa hii kama tutarudia, tunarudia kuiboresha zaidi, sio kuifutilia mbali, sababu devolution lazima iendelee, na hatutaki kufuta mambo yaliyoko, tunataka kutengeneza na kupunguza ile mambo haitusaidii, si kuongeza. Na hatuna haja na mambo ya kuongeza ofisi nyingine yoyote, ofisi ambayo isiyokuwako katika msururu wa devolution. Na kama ilivyosemwa jana na mwenzangu Caleb Kositany, mheshimiwa, mimi naona hiyo Senate tunaomba itengenezwe, isitolewe, kwa sababu ukitoa Senate utakuwa umeua devolution, na kuua devolution sisi tutakuwa tumekwisha. Tunataka kwenda mbele.
Asante. Asante sana. Kuna mheshimiwa mwingine hapa, Mheshimiwa wa Huruma. Mko tayari kupitisha haya mswada huu ukikuja katika bunge lenu, na vipengele vipi haswa wewe kama mbunge unaona virekebishwe?
Mimi niko tayari. Katiba lazima ibadilishwe, lakini kule kwingine tunataka ziondolewe ni kama hizi viketi za nominated zote ziondolewe, women rep iondolewe, lakini hata pale wanataka kuongezea pale ya prime minister na deputies wawili, mi naunga mkono ziongezewe, ndio sisi makabila hizi zingine zijisikie hata hizo ziko kwa serikali. Kwa hivyo kuna umuhimu sisi wenyewe tuangalie katiba, katiba ni yetu. Tuwae wanasiasa, hata kama mimi tukae kando kidogo, raia waamue. Kwangu lazima katiba ibadilishwe.
Pengine katika kaunti ya Uasin Gishu hii wale ambao ni nominated ni wangapi wawakilishi wadi?
Tuna nominated 17, MCAs 17, na wale ambayo wamechaguliwa ni 30. Hiyo ni mzigo ambaye hata punda imechoka.
Naam. Mashirima na Rashid, nikizungumza na spika wa mwisho kabisa. Spika, uko tayari kwanza kwa mswada huu na kura ya maamuzi?
Thanks a lot, Mr. Wanyama, for this program. Mine is I have a bit of a divergent view in that it's very important as a nation that we move forward and we allow the constitution that has not lasted more than 6 years at least to grow, so that at least we can feel finally when we need to debate on the change of the constitution, at least we have felt and it has been implemented fully. It is also high time as Kenyans we focus most on the Big Four agenda, so that we can work for the nation, so that we can grow our economy. So I'm of the divergent view that we should not rush to change the constitution But if at all we shall reach at that point, then it is important that we pass a constitution, we amend the constitution that befits the Wanjiku. Ile tunasema punda amechoka tu to reduce iliyo mzigo tuweze kuibeba. But for now, I think we should focus more on the development agenda of the country.
Na kwa hivyo wewe ni spika, mswada huu utakapofika kwenye bunge lako lazima upite kwenye bunge lako. Wewe unaona si wakati mzuri, lakini wakati itafika utaunga mkono, hutaunga mkono?
As a speaker, I only preside over the house. It is the members to decide whether to pass it or not. So when that time comes, we shall see what to do. But what I know is that from my own view, we should not be discussing elections in Kenya after every elections, because we have a country to grow. So if after every election because somebody failed, anaona anataka kurudisha kiti fulani, anaanza kusaik watu to change katiba. It is a song that we are not here as a country to eat elections. We are here to develop the country and make sure that we grow our economy so that we can uplift the living standards of Kenyans.
Swali langu la mwisho kwako, kuna wale wabunge ambao wameteuliwa, wabunge 17. Wewe unaona kuna kile ambacho wanafanya kwenye bunge ama ni wakati mwema nao pia waweze kuondolewa?
I think the framers of the constitution knew what the importance of the nominated seats. It was to represent the gender, so that in case more women are not elected, they can represent that segment of the group. So I think we shall discuss, but from the onset they were there for a purpose. Yeah.
Asante sana Mashirima na Rashid. Vile unasikia kwamba hapo kuna mchanganyiko wa maoni, kwani wabunge wanasema wanaunga mkono marekebisho ya katiba, lakini spika anasema kwamba sio wakati mwafaka wa taifa hili tena kutumbukia kwenye hali hii ya siasa ya kila siku. Lakini haya yote ni wananchi wanangoja tu waone iwapo kweli wenyewe wataamua kama marekebisho na kura ya maamuzi itafanyika au la. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunangoja ngoja tu kuona ni vipi litakapofika, ni nani atakayeamua. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, kwenu studio.